Katika neno la Mungu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuko mbele zako masaa haya. Mungu, tunashukuru kwa ajili ya uzima na afya njema. Tunapoenda kushirikiana neno lako, Mungu uwe pamoja nasi, utufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa neno lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ndugu wapendwa, leo tunashirikiana kwa kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa kwanza. Kitabu ni cha Ufunuo mlango ni wa 3 na mstari wa kwanza. Nitasoma. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sirdia, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba na hizo nyota saba. Nayajua matendo yako, kuwa una jina la kuwa uhai, nawe umekufa. Wacha nirudie tena. Revelation chapter 3 verse 1. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sirdia, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, kuwa una jina la kuwa uhai, nawe umekufa. Hapa ni Mungu kupitia kwa malaika wake ametuma ujumbe kwetu sisi kama kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. So ametuma ujumbe kwetu sisi kama kanisa ya kuwa anajua matendo yetu, kuwa tunajiita kuwa tuko hai, lakini yeye anatuona kama tumekufa. Meaning tunajiita sisi wa Kristo na tumebaki tu na jina la Ukristo, lakini matendo yetu hayasemi sisi kuwa ni Wakristo. Meaning tunajiita sisi kuwa ni mapastors or whichever, but matendo yetu hayasemi kuwa sisi ni mapasta. Inaonyesha another thing, inaonyesha ukora. Tunajiita sisi ni pengine church leaders, lakini matendo yetu yako tofauti. Sasa Biblia inasema, najua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa uhai, nawe umekufa. Sasa sisi tunajiita kuwa tuko hai, lakini tumekufa. Kwa nini? Kimatendo. Tunajiita kuwa sisi ni wa Kristo, lakini kimatendo tumesalia tu na hilo jina la kuwa sisi ni Wakristo, lakini kimatendo tuko tofauti. Kimatendo sisi tumekufa kimatendo, tumesalia tu na hilo jina. Umesalia tu na hilo jina la kuwa wewe ni bishop, lakini being a bishop, matendo yako kumbe ni bishop hapo kwa kanisa, lakini matendo yako ni kuwa umekufa, umesalia tu na hiyo title. The same way unajiita wewe ni kiongozi wa kwaya ama kiongozi wa praise and worship, umesalia tu na hiyo jina ya kuwa wewe ni kiongozi wa praise and worship, lakini in the real sense, ukitoka hiyo mlango ya kanisa, matendo yako huku nje yako sawasawa na yule mwenye ambaye hata hajui Mungu ni nani, na yule mwenye ambaye hajui hata mlango ya kanisa. Tusibaki na jina ya Ukristo, kwa sababu Mungu ametuona na anasema tunajiita sisi kuwa tuko hai, Na yeye machoni pake anatuona tumekufa. Tumesalia tu na jina la kuwa sisi ni Wakristo, lakini matendo yetu hayafanani na Ukristo wetu. Matendo yetu yako tofauti. Sasa basi, Biblia inasema tumesalia tu na jina ya kuwa sisi ni Wakristo. Tutengeneze matendo yetu, tutengeneze jina yetu ya Ukristo kwa matendo yetu. Wacha tusome hiyo Revelation chapter 3 verse 2. Tuseme tuone inatuambiaje. Verse number 2. Na basi uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu. Anatuambia tuwe wenye kukesha ili tukarekebishe yale ambayo tumesalia nayo yenye ambayo yako hai. Wewe ni Mkristo, hufuati njia za Kikristo, unaenda kanisani. Wewe ni pastor, wewe unaongoza kila kitu kwa kanisa. Bila wewe hakuna kanisa. Lakini je, ukitoka mlango wa hiyo kanisa, ni nini inafanyika baadaye? Umesalia tu na jina ya kuwa wewe ni Mkristo. Ukristo wako ni wa Sunday mpaka Sunday. Sunday, like the rest of the days, you are no longer a Christian. Unaenda mahali pale unajisikia kwenda. Biblia inasema, tazama, naja upesi kulipa kila mtu kulingana na kazi yake. Je, utasalia Mkristo wa Jumapili mpaka Jumapili? Mungu amesema anajua matendo yetu. Anajua venye tunajiita kuwa sisi tuko hai. Anajua. Lakini Mungu kila akituangalia hivi anatuona tumekufa kwa sababu ya matendo yetu yako vibaya, hayaridhishi chochote mbele za Mungu. Ndugu wapendwa, tubadilike. Usiende kanisani tu ile unaenda kanisani ili uonekane kuwa umeenda kanisani. Isije kuonekana, mbona fulani weekend hii hakukuja kanisani ama Sunday hii hakukuja kanisani. Usiwe Mkristo aina hiyo. Kuwa yule Mkristo mwenye unaenda kanisani with a purpose, not to be seen. Usiende kanisani ati, oh, sikuonekana hii wiki hii, sikuonekana ile wiki ile. Hapana. Go to church with a purpose. Serve God. Na ukitoka hapo pia matendo yako, because hata Biblia inasema tukikufa matendo yetu yataambatana na sisi. So ujue kila ambalo unalifanya jema, matendo. Wacha nikwambie, Biblia inasema hayo matendo yetu yataambatana na sisi. So ukifanya kitu, it's like umeweka bank account. Ni kama umeweka kitu kwa account yako. Ukifanya kitu chema, it's an account umejifungulia. Ukifanya kitu kibaya, it's also an account umejifungulia. Biblia inasema tusijiite ile majina ya kuwa sisi tuko hai, ila in the real sense mbele za Mungu tumekufa. Unajiita wewe ni muombaji, but ukishafanya ile huduma ya uombaji, yale yenye ambayo unafanya yanakuwa afadhali yale ya mlevi, yanakuwa afadhali yale ya yule mtu mwenye anafanya umalaya, afadhali yani ya yule mtu mwenye hajui kwa kanisa watu wanafundishwa nini. Tuogope Mungu. Biblia inasema tusisalie na hiyo jina ya kuwa tuko hai. Yaani tusisalie na jina ya kuwa sisi ni Wakristo, but in the eyes of God sisi tumekufa. Wacha nisome vizuri. Revelation chapter number 3 verse 1. Article 2 inasema, najua matendo yako kuwa una jina la kuwa uhai Na wewe umekufa. Tuko na jina la kuwa sisi ni Wakristo. Na unajua ukienda mahali popote ukijiita wewe ni Mkristo, wewe ni hivi, watu watasema, ah, huyu si ni Mkristo, huyu anaenda kanisa la fulani, huyu anaenda kanisa ile. But now after that, wewe ushawahi kuona mlevi mwenye hakanyagi kanisa anaambiwa, ah, si yule mtu ni Mkristo? Hapana. Juu yeye anajulikana, yeye hata yeye na kanisa hawajuani. Lakini wewe Mkristo unaenda huko unasalia tu na jina ya kuwa wewe ni Mkristo. Apart from that, yale unafanya ni tofauti kabisa na vile Biblia inasema. Ndugu wapendwa, tufate Biblia. Tusiende tu kanisani kama ile tu, yani like it's a routine ya kuwa tunaenda kanisani. Wewe unaenda kanisani, hapo hapo kanisani ndo kuna uko na dates, uko na date hapo na mtu, mnataka mkitoka hapo mwende mkafanye mambo yenu yenye ambayo haeleweki mbele za Mungu. Wewe uko kanisani na hapo hapo kanisani pengine it reached to a situation ambapo wewe pengine uko katika ile ya kuwa wewe ndo unahesabu sadaka ama whichever hizo mafungu ya 10, inafikia mahali wewe unafanya ukora mpaka unaiba hiyo sadaka. Sasa Biblia inasema unajiita hai, lakini mbele za Mungu ni kuwa umekufa. Anasema tukeshe tukirekebisha hayo matendo yetu, tukeshe tukirekebisha, ili yale ambayo yamesalia kuwa yako hai yasije pia yakafa. Kwa hivyo tukeshe tukirekebisha ile matendo yetu. It's not like maybe ni vitu tu mtu unaweza kufanya na ukasema ikifika Sunday. Do you want to say kuwa from Sunday to Sunday, hapa katikati kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Does it mean uko sure kuwa utafika hiyo Sunday? Because kuondoka kwetu kwa hii dunia haijulikani ni siku gani. Ndio maana tunaambiwa tukeshe tukirekebisha matendo yetu, maana ile siku ya kuondoka kwa hii dunia hatujui ni lini, hatujui, na hakuna siku mtu anajua kesho yake wala the next hour venye kunafanyika. Biblia inatuambia kuwa tukeshe tukirekebisha. Usiseme kuwa wacha nikifika Sunday nitarekebisha. Na pia dhambi ya kusudi Mungu haisamee. Dhambi ya kusudi. Usifanye vitu makusudi ukasema wacha nitaenda kuomba msamaha. Wewe umeenda hapo, umeiba pesa ya kanisa, umefanya vitu kama hizi, alafu unasema kuwa wacha nitaenda nitaomba msamaha. Wewe umeenda kwa kanisa, unafanya uzinifu na kila mtu kwa kanisa, alafu unasema Biblia inasema tunajiita kuwa tuko hai, tunajiita kuwa sisi ni Wakristo, lakini in the real sense ni kuwa tumekufa. Kwa hivyo tukeshe tukirekebisha yale mambo ambayo yanastahili kukuwa hai, yale mambo ambayo yako hai, tukeshe tukiomba, tukeshe tukiyarekebisha. Ndugu wapendwa, tusiende tu kwa kanisa alafu tukakosa mshahara yetu. Mshahara yetu ni uzima wa milele. Uzima wa milele haukuji bure, inakuja na matendo. Biblia inasema itakuwa rahisi kwa ngamia kuingia katika tundu ya sindano kuliko Mkristo kuingia katika ufalme wa Mungu. Unajua kwa sababu gani? Ya matendo yetu yenye tunayafanya. Je, unafanya nini cha kumridhisha Mungu? Ni kitu gani chenye unafanya chenye ambacho leo hii Mungu anaweza akasema, mwanangu, hichi ndicho kitu amefanya. Hili ndilo tunda ambalo nimelipata katika mti huu. Tukeshe tukiomba, tukirekebisha matendo yetu. Tukeshe tukiomba, tukiyahifadhi yale ambayo yako hai, yasije pia hayo yakakufa. Because umesalia na jina la kuwa wewe ni Mkristo, lakini kwa matendo hamna. Wewe ni number one wa kugossip. Wewe ni number one wa kucause havoc.
Wewe ni number one wa kwenda kufanya masengenyo, kwenda kuleta mafarakano kila mahali. Wewe ni Mkristo gani? Biblia inatuambia kuwa tumesalia na jina tu la kuwa tu hai, tumesalia tu na jina la kuwa tu wa Kristo, lakini tumekufa. Sasa basi tuyarekebishe. Chapter number 2 inasema turekebishe hayo mambo ambayo yamesalia na yanataka kufa, tuyafanye yakuwe hai. Let's start today by maybe ukiona hili ndilo tendo ambalo huwa nalifanya na si haki mbele za Mungu, wacha twende mbele za Mungu tuombe msamaha na tufate ile njia ya kiungu, ili tusikuwe na ile jina tu la kuwa wewe ni Mkristo, usikuwe tu na ile jina ya kuwa wewe ni pastor, usikuwe tu na ile jina ya kuwa wewe ni bishop, ama wewe ni kiongozi wa kwaya, ama wewe ni kiongozi wa vijana. Usikuwe tu na hiyo jina. Hiyo title haitakupeleka mbinguni. The only thing yenye itakupeleka mbinguni ni matendo yako. Matendo. It's not about kuwa wewe bishop ama wewe kiongozi wa mama ama kiongozi wa kina nani ama nini. No. Hata kama wewe una kesho ukiimba kwa kanisa, let me tell you, what does your works say? Matendo yako yanasema namna gani? Peke yake. Hiyo matendo ndio yatakutupeleka. Mimi siwezi sema kuwa I'm 100% on everything, but I know there are some things which I might be doing them on a wrong way because I'm a human being. But nikijua hii kitu kwa nimefanya ni makosa, niombe msamaha mbele za Mungu, nimwambie Mungu nisaidie kwa huu udhaifu huu. Lakini tusikuwe na jina ya kuwa tuko hai na kumbe tumekufa. Tusikuwe na jina ya kuwa sisi ni Wakristo na kumbe Mungu yeye anaona hapa hakuna watu. Hawa there's nothing. Tusisalie na jina la Ukristo. Tusalie na jina ya kuwa sisi ni Wakristo na Ukristo wa ukweli. Matendo yetu. Tuhimizane tu hapo kwa matendo. Wacha tuamini Mungu kwa neno lake. Asante Mungu Baba kwa ajili ya neno lako ambalo limepita. Mungu tusaidie katika hali ya matendo yetu, tusisalie tu na jina kwa sisi ni Wakristo Baba, bali Mungu uwe pamoja nasi kila wakati, utuhimize na tukukumbusha neno lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.